Kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sasa majibu yake rasmi yamekwisha kupatikana. Nazungumza Simba Day moja kwa moja. Kwa hiyo na maana kwamba Simba Day ni moja kati ya siku ambayo sasa tayari rasmi imekwisha wekwa hadharani kwamba itakuwa ni tarehe 19 Septemba. Kwa hiyo jipange, weka mambo vizuri kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni burudani. Na wakati Simba Day ni tarehe 19 ya mwezi wa 9 2021, Simba wanatarajiwa kurejea nyumbani mwishoni mwa wiki hii ili kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema, kuhakikisha wanaweka mambo vizuri ili mambo yaweze kuwa mazuri moja kwa moja pia kwa upande huo. Kwa hiyo Simba tayari masuala ya Simba Day yamekwisha kuwekwa hadharani sasa moja kwa moja kutokana na ratiba namna ambavyo imekaa na utambulisho wa jezi. Naamini pia mara baada ya kurejea kutokea nchini Morocco watakuja kuratibu na kuzungumza ama kuweka mambo hayo yakae sawa moja kwa moja kwa upande huo. Kwa hiyo nikwambie kwamba Simba Day rasmi sasa ni Septemba 19 ambapo mambo yamekwisha noga sasa rasmi kwa upande huo. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unaweka mambo huzuri ili kuhakikisha kwamba Simba Day hiyo haitokukosa, na wewe basi utakuwa miongoni mwa moja kati ya wale ambao watashiriki katika tamasha hilo la Simba Day. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa nyingine ambayo tumekusogezea kwa kina zaidi moja kwa moja kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo. Lakini pia yako mengi kweli kweli, yako mengi kweli kweli ambayo yamepata kujiri, na nimejipanga vyema kuhakikisha kwamba na kusogezea kile ambacho kinapata kuendelea hivi sasa moja kwa moja kwa upande huo. Na nikwambie tu kwamba usajili wa Kinda kutokea ndani ya Mbeya City, wakati Mbeya Kwanza na yenyewe pia imepanda kwenye ngarambe ligi kuu Tanzania bara. Kibu Dennis dili lake limeeleweka kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Imeisha hiyo, ndivyo inavyowezekana kusema baada ya mabosi wa Simba kumalizana na mshambuliaji nyota wao Kibu Dennis kukipiga na kutambulishwa mara timu itakaporejea nchini kutoka Rabat Morocco ilipoenda kupiga kambi ya maandalizi ya msimu mpya. Kwa mjibu wa taarifa kutoka ndani ya Simba, msafara wa mwisho wa Simba utarudi nchini Septemba 4 na timu huenda ikaenda kupiga kambi kujiandaa na mechi yao ya ngao ya jamii dhidi ya Dar es Salaam Young Africa mjini Karatu, lakini wakiwa humo watafanya utambulisho wa Kibu Dennis waliyemng'oa kutoka ndani ya Mbeya City. Lakini nikwambie kwamba Kibu pamoja na kipa Jeremia Kisubi walishindwa kuambatana na timu kwenda Morocco. Pia watatambulishwa kama wenzao kwa sababu zilizoko nje ya uwezo wao, lakini taarifa zinasema kwamba sasa kila kitu kipo sawa na majembe hayo yanasubiri uwezekano wa kwenda yanasubiri wenzao kwenda kambini Karatu katika kituo cha Black Rhino kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ngarambe Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Huyu hapa anaitwa Kitenge Fan Page anasema mwaka huu likitoka jitu linaingia jitu, Topolo kazi mnayo. Lakini anaitwa Feli Nation anasema Simba Day hakuna, ipo ndo kama hivyo. Nimekwisha kusogezea taarifa moja kwa moja. Anaitwa Msuya Brian anasema safi sana. Lakini anaitwa Simply Magnetics, lakini anasema yeye anasema Tanzania Lukaku vipi? Sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo Simba Day itakuwepo na nyota hao watatambulishwa hivi karibuni kwa ajili ya kuanza kwa msimu mpya wa Ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwanza kutimua vumbi moja kwa moja. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na sisi moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba unadumu kupokea na kupata taarifa kadhaa wa kadha za kimichezo ambazo tumedumu kukusogezea moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Simba wanajipanga, lakini pia upande wa pili Dar es Salaam Young Africans na yenyewe pia wanajipanga ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa uzuri moja kwa moja. Ni kwenye mwendelezo wa kuhakikisha kwamba unapokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kadha wa kadha ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na karibu tena kwa mara nyingine ni kupitishe kwenye zile taarifa mbalimbali ambazo tumedumu kuzipokea moja kwa moja. Na kubwa ambalo tunaenda kulitazama ni mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, machampioni wa Ngarambe Ligi Kuu Tanzania Bara mara nne mfululizo huko nchini Morocco. Sasa watakuwa na mchezo wa kirafiki ambapo wanajiandaa kwa ajili ya Ngarambe ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo leo hii watashuka dimbani kupambana kwa ajili ya kufanya vizuri, na kwenye mchezo wao wa kwanza wa kirafiki dhidi ya FC Rabita wametoa sare ya kufungana goli 2-2, ambapo tumemshuhudia Pape Ousmane Sakho akienda dimbani pamoja na Hassan Dilunga HD. Leo nani ataibeba Simba kidedea katika mchezo huu wa kirafiki moja kwa moja? Kwa hiyo moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na shauku kubwa sana kwa mashabiki wa Simba walioko ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, wakati pia wakisubiri Simba Day. Nikwambie tu kwamba hakikisha kwamba una subscribe, una like, una comment na kushare ili kuingia miongoni mwa moja kati ya wale ambao wanapokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kaza wa kaza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo. Na kocha Gomez amesema kwamba leo Alhamisi Agosti 26 kikosi kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Olympique Club ya Khouribga ya hapa nchini Morocco. Taarifa zaidi zitakuja kupitia hapa hapa ndani ya Sport Vibe kukujuza kwamba mchezo wenyewe unachezwa saa ngapi na mambo mengine kama hayo yanakuaje moja kwa moja. Na nikwambie tu kwamba jana wamefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kirafiki na mambo yamekuwa ni mazuri pia kwa upande huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajipanga ili mambo yazidi kuwa mazuri kweli kweli pia kwa upande huo. Lakini pia hapa hapa nitakujuza wachezaji ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa, ambapo sasa imefikia idadi ya wachezaji takriban 12, ambapo jumla ya wachezaji 12 wameitwa katika timu zao za taifa kwa ajili ya michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia huko nchini Qatar kwa mwaka 2022. Taifa Stars ameitwa Aishi Manula, Mohamed Hussein, Israel Mwenda, Erasto Edward Nyoni, Shomari Kapombe, Kenny Wilson, Juma, John Raphael Bocco, Mzamiru Yassin. Wengine ni wageni ni Perfect Talenda Chikwende wa Zambia, pamoja na Tadeo Lwanga akitokea nchini Uganda, pamoja na Meddie Kagere akitokea Rwanda. Wachezaji hao tayari wameondoka kambini Morocco, ambako Simba imekwenda kujiandaa na msimu ujao wa mashindano. Wameungana na wengine ambao wameondoka kwa sababu tofauti tofauti. Wachezaji hao ni Ibrahim Ame, wamerejea kujiunga kwa mkopo na timu ya Mtibwa ya Morocco, huko David Kameta akijiunga na Biashara United kwa mara kwa mkopo. Mlinda mlango Beno Kakolanya alirejea nchini baada ya kufiwa na mama yake mzazi. Kwa hiyo hao ndo wachezaji ambao wamerejea nchini sasa moja kwa moja. Unaweza kutuachia maoni yako na sisi tutapita nazo.